Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Nukta tatu mkutano hifadhi zote kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa ameamua kuweza kuchukua simu ya mwanaume wake. Baada ya kuchukua simu ya mume wake, mwanaume ambaye kwa sasa yupo naye, akaanza kusoma DM za Watanzania ambao wanamsumbua mwanaume. Kuna watu ambao wanamwambia kwamba huyo mwanamke ana tabia ya ajabu. Unajua bana, nilisema juzi kwa jinsi mwanaume alivyo, wanawake hasa wa Tanzania na watu wengine ambao wana roho mbaya na watu ambao ni timu Zari, watu wengine timu Diamond, timu Mama Dangote, timu Esma na wengine wote lazima wataanza kumsumbua huyu mwanaume. Kuna wengine ambao watamsumbua kwa ajili ya kumtaka, lakini pia kuna wengine ambao watamwambia kwamba huyu mwanaume ana tabia, huyu mwanamke ambaye ni Hamisa Mobetto ana tabia za ajabu. Nakumbuka kipindi kile ambacho tetesi zilikuwa ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto anatoka na Rick Ross, mambo yalikuwa ni mengi sana. Kila moja alikuwa akiongea la kwake, kila moja alikuwa akizungumza la kwake. Kuna watu ambao walijaribu kumfuata mpaka DM Rick Ross wakimwambia kwamba mara huyu mwanamke alishakamatwa na uwanga akimchawia Diamond, mara huyu mwanamke ana tabia za ajabu, mara huyu mwanamke ana watoto. Kwa vitu vingi sana vilikuwa vikiandikwa kwenda kwa Rick Ross, lakini ndio hivyo, huenda Rick Ross naye pia aliweza kuviona akaona kwamba kumbe mwanamke yuko hivi. Sasa hawajaishia tu hapo, wameamua kumfuata pia huyu mwanamke ambaye ni mwanaume ambaye ni Kevin, mwanaume wake na mwanadada Hamisa Mobetto, wanaamua kumfuata DM, wengine wakimtongoza wakimtaka, wengine pia wakitaka wapate nafasi ya kuwa na huyu mwanaume. Mambo ni mengi kweli kweli, Watanzania wana mambo ya kutosha. Hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, halafu tuone pia walimwengu wanasema nini baada ya hii video kuwa imepostiwa.
Okay, let's see. Sema jamani, huyu ni shemeji yenu, msimu na niliu kudie. Aki ya Mungu. Okay, let's see. Sema jamani, huyu ni shemeji yenu, msimu na niliu kudie. Aki ya Mungu.
Wasa kwamba du, yani midada ya Kitanzania bana, kazi kutuaibisha tu na kupenda vitonga tu, bao pumbafu nyie. Hamisa ni blandi, msikifili hapo anakula bure. Alafu dem mkali mwenye nyota yake. Alafu Hamisa hana njaa nyie wa dada, mnapenda msereko, mjue hilo Hamisa ana pesa na hamna tajiri atakayehangaika kuoa maskini. Punguzeni kudanga, mnatia aibu. Yaani mnaanza kumtongoza mwanaume kwa sababu tu eti mmemwona yuko na Hamisa Mobetto. Hizo ni akili za kijinga. Yaani mimi nimekerwa sana na nyie wa Tanzania. Sijui mpoje tu, mkionaga mtu ana mafanikio kidogo mnataka kumharibia. Yaani ndo shida la Watanzania. Wasimila wadada wa Tanzania mnatia aibu. Nimejiona hapo na sijapenda kwa kweli. Wasema nyie hadi DM ya Esma, nimecheka. Wasema wengine ukute wanaomba 3,000, yani wengine hela ya bando, wengine wanamchimba mkwala. Wengine wanamwambia siri za mwadada Hamisa Mobetto. Yani kiukweli ni kero mtupu. Kila mtu anataka kuspoiliwa asome tu, lakini kunitetea lazima. Hata Jay-Z ukatiwa tu tukijua ni Beyonce yuko na jamani. Wasi kwamba nimetokea kuipenda hii kapo jamani. Wenye wivu acha waumie. Wasi kwamba mbona kama nimeiona meseji yangu jamani humo sijapenda lakini kwa hiyo kuna watu wanajaribu bahati zao, wanajaribu kumwambia mwanaume wa jinsi wenyewe wanavyotaka, wanachokitaka ni kipi. Kwa hiyo wanajaribu bahati zao, huenda ikawaangukia wakawa wamempata huyu mwanaume ambaye ni shemeji yetu mpya kwa sasa anayezungumziwa sana. Master ndo hivyo wana changamoto kama hizo. Akipata mwanaume lazima DMs zinakuwa ni nyingi, wanamsumbua kwelikweli. Kwa hiyo hata yule ambaye Leo hii wanamuonaga yule mpenzi wa Zari kwamba ni mtoto, mara ni mdogo, mara hajielewi, lakini ukweli ni kwamba huyo mwanaume anasumbuliwa sana, yani anasumbuliwa sana DMs. Wanawake mara nyingi kulingana na ugumu wa maisha, alafu wakimwona mwanamke, kuna mwanamke ambaye anaenjoy na mpenzi wake, basi wao wanajitahidi sana kutaka kuharibu lile penzi. Wataleta umbea umbea, wataleta habari za kipuzi, ili mradi tu uweze kuharibikiwa, ili muweze kufanana kama yeye alivyo. Wasema Hamisa awataje hao walio DM, yani wanatia aibu sana, shame on them. Wasema pole kwake, mimi niliyajua haya hata sishangai, na nilisema watu watatuma hadi picha za utupu humo. Yani wanawake sijui tupoje jamani, mbona tunapenda kujaibisha mimi, mbona tunapenda kujaibisha namna hii? Haya mambo yanafanya ndugu shemeji tuone watizi wote ni yatima wa mapenzi. Hamisa anacheka kama panya. Wanasema kwamba Hamisa amewacheka kwa dharau. Wabongo wana tabia za kichawi sana. Wanasema kama anaona huko DM, my milk is standing dead. Wanasema kwamba acha nanizi wasumbue, lakini ukweli Hamisa ndo mmiliki wa hiyo mali. Kipindi hiki asipopata mimba ni fungwe. Wasema waoane basi yaishe, maana Watanzania wameshaamua wanataka wamwharibie mapema sana kabla hata mwaka haujaisha. Wasema ataachika, atalia vibaya huyu, ngoja muone havina muda. Yeye ajidai kama vile amepata sijui kitu gani, ajione kafika akamaliza safari, lakini akumbuke safari bado sana, safari bado na sio ya kuisha leo wala kesho. Akae kwa kutulia na akae kwa password. Kwa hiyo manake apunguze maneno maneno, asijikute amefika, asijione yeye ni bora. Haya maisha hayako hivyo, akae kwa password. Kwa hiyo Hamisa asijione, nasema vina muda basi yeye ajikute tu kapata mwanaume, ingali anajua kabisa safari bado kwake, yani safari bado, asijikute ni mshindi. Jamani, yeye hajasema, yeye tu amejaribu kuonyesha kwamba kuna wanaume ambao na kuna wanawake ambao wameamua kumfuata mume wake DM, wanamwanza kumwambia, wengine wanamtaka, wengine wanataka pesa ya kula, wengine mabando, wengine nini, baada ya kuona Hamisa kama vile ni mtu ambaye anaenjoy kweli kweli hili penzi lake, anaenjoy, anakula bata kuliko maelezo. Kwa hiyo ndio maana mwanadada Hamisa Mobetto akaamua kuonyesha hizo DMs za watu. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini maneno, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tutaona baadaye ndapo ja na Kibless kwa taarifa nyingi zaidi. Usisahau kulike na comment kuendelea kuenjoy taarifa hizi. Ciao.